التوبات يا الله، يا عالم الخفيات يا الله، يا دافع البليات يا الله. الله أكبر.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، سبحان ربي، لا إله إلا أنت، سلمنا من البلاء.
ونسألك يا خير الغافرين يا الله، يا خير الناصرين يا الله، يا خير الحاكمين يا الله، يا خير الفاتحين يا الله.
Lazima sote tujitahidi kuwajengea mazingira mazuri yatakayowapa fursa na kuwaondolea huzuni na ukiwa wa kuondokewa na wazazi wao. Tujue kuwa sote ni wazazi na walezi kwao. Kwa msingi huu, nawahimiza walimu katika taasisi zote za elimu ya dini na sekula kuhakikisha kwamba wanaweka mazingatio maalum kwa watoto mayatima katika utoaji wa huduma, malezi, misaada na fursa mbalimbali zinazojitokeza ndani ya jamii. Hafla hii ya dua na dhifa iliyoandaliwa maalum kwa watoto yatima inakwenda kwa mnasaba huo, sio tu na mafundisho ya dini bali pia na utamaduni wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata fursa nzuri ya kujumuika na kufurahika na watoto wetu ambao wameondokewa na wazazi wao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao wenzetu wote waliotangulia mbele ya haki na aziweke roho zao mahali pema peponi. Jambo hili ndani yake lina kheri nyingi. Moja, tunakuwa tumewafurahisha watoto yatima hususan katika sikukuu hizi. Lakini pili, tunapata dua zao kwa nchi yetu. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii kusema kwamba ombi hili kama serikali tumelikubali rasmi na kwamba tutaliendeleza kila mwaka tuweze kulitekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama tulivyofanya mwaka huu.
Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na mimi pamoja na wenzangu tungu la uzazi lilituuma, hasa pale tuliposhuhudia baadhi ya watoto yatima ambao ni urithi na amana kwetu, wakiteseka na kudhalilika baada ya wazazi wao kutangulia mbele ya haki. Akina mama mahiri, Mama Maria Mwinyi, Mama Asha Balozi, Mama Sharifa na Mama Mgeni Hassan Juma, kwa kushirikiana na kina mama wengine, ndipo tulipotafakari kwa umakini, tukaona vyema tujitolee kwa hali na mali ili kusimamisha pamoja watoto yatima, kwani hao ndio wajibu wa kila mmoja wetu.
Msingi wa yatima anayetakiwa kusaidiwa, inawezekana akawa anaishi nyumbani, ima anaishi katika vituo maalumu vya kulelewa mayatima, wote wanahitajika kusaidiwa. Lakini nini tunajifunza? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa akiwa yatima.
Kuna watu wana maradhi mengi hapa ya kila namna, sukari yeye, presha yeye, sijui kifua kikuu yeye, matatizo mengine mazito. Wallahi, ukimlisha yatima Mungu atakuondoshea maradhi uliokuwa nayo. Na
Munazo nzuri nyumba, kwa nini hamuishi nao? Muna hiari ya kwamba mwapeleke kwenye vituo, na hali ya kuwa uwezo mnao.